Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Wewe kuhani milele, umetakaswa, upona kuni chunga kondoo. Wewe kuhani milele, umetakaswa, upona kuni chunga kondoo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Tuketi. Neno la kwanza ni kuombeni radhi wote kwa kuchelewa katika misa hii.
Mwashamu alikwisha tupasha habari ya kwamba atachelewa kidogo akiwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya, na hivi wameanza mazungumzo toka saa 3 mpaka saa 4 kasorobo. Nategemea utatusamehe. Kristo. Mwashamu Baba Askofu John Chrysostom Ndimbo, askofu wetu wa jimbo la Mbinga, Mheshimiwa sana Abate mstaafu Tadei Mhagama, waheshimiwa sana mapadri wenzangu, waheshimiwa watawa, waheshimiwa makatekisa, waheshimiwa viongozi wa mabaraza ya walei kwa ngazi zote, waheshimiwa wanahabari na watunzaji wa kumbukumbu zetu, waheshimiwa waalikwa na wote wenye mapenzi mema, Jubilei 2025. Mosi, kwa niaba ya uongozi wa parokia na waumini wote, tunafurahi kuwakaribisheni wote katika adhimisho la misa hii takatifu ya leo yenye malengo makubwa mawili. Kwanza, kumshukuru Mungu kwa kupata na kupokea imani moja takatifu Katoliki ya mitume kwa jimbo letu la Mbinga hadi tarehe 10 mwezi wa 10, kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 1899 kupitia kanisa hili la Yesu Kristo Mfalme hapa Kigonsera, mara baada ya parokia ya Mtakatifu Benedikto ya Abasia ya Peramiho. Mpaka sasa tufikapo tarehe ya 10 kesho kutwa mwezi wa 10 2025 tutakuwa tumekwisha timiza miaka 126. Pili, baada ya miaka 90 tulianza kupata baraka na neema ya miito mitakatifu endelevu ya utawa, upadre. Wapendwa wetu wanaojitokeza katika mabango yetu ndani ya humu kanisani na pale nje ni kielelezo tu cha makatekisa 30, masista 18 na mapadri 8 walioendelea kukirimiwa au kujaliwa na Mwenyezi Mungu mpaka leo wakiwa wahudumu katika shamba lake Mwenyezi Mungu. Kwa haya yote, asante kwa Mungu. Asante kwa waheshimiwa wamisionari wetu waliotufikia na kuanzisha kazi hii takatifu. Sasa kwa moyo wa unyenyekevu kabisa niwaombe Mhashamu Askofu wetu wa jimbo John Chrysostom Ndimbo atuadhimishe misa hii kwa hoja hizo zilizokwisha tamkwa. Karibu.
Ndugu zanguni, tendo hili tunalofanya leo ni mapato ya hamasa ninazopita kutoa maparokiani, kwamba kila parokia lazima ituze, isherekee, iazimishe desturi nzuri za parokia, kumbukumbu nzuri za parokia. Na kati ya desturi hizo nzuri ni kukumbuka siku ambapo parokia iliwekwa rasmi au kanisa lilibarikiwa rasmi na mambo kama haya. Na Kigonsera ni kanisa mama katika jimbo la Mbinga. Ningesema Kigonsera ni nyota ya asubuhi kwetu sisi wana Mbinga, jimbo la Mbinga ambalo linajumuisha halmashauri za Nyasa na za Mbinga hapa milimani. Sisi Mbinga, imani imeanza kuenea toka hapa. Kuanzia Peramiho, basi wamisionari walifika hapa. Kwa hiyo baada ya kuhimiza tena na tena, napenda kuwashukuru ninyi wana Kigonsera kwa kuitika kile ambacho nimekuwa nikikieleza kila wakati.
Tutunze desturi, tutunze mila nzuri za parokia zetu, mapokeo mazuri ya parokia zetu. Nasema asanteni sana, ndio kwanza mnaanza kuonesha njia. Hongereni sana. Nasema hapa ndio nyota ya asubuhi yetu sisi. Asubuhi yetu sisi, uangavu wetu, mwanga tulianza kupata toka parokia hii ya Kigonsera. Kwa hiyo lazima tuenzi mazuri ya parokia ya Kigonsera. Inaonekana kwa nje kama kitu kidogo sana, ni jambo kubwa sana. Na kushukuru Baba Paroko kwa hayo yote ulioandaa na kuwashirikisha mapadre wengine, na ninawashukuru mapadre waliofika hapa na wakiongozwa na wakilishi wa Abasia Peramiho, wazazi wetu, babu zetu waliotuletea imani hapa. Kwa hiyo Baba Paroko asante, na mapadre mnaofanya kazi hapa, makatekista, halmashauri, tunawashukuru sana. Na mapadre mliofika kutoka jimboni, nawashukuru sana kwa kuja kushiriki tukio hili, ili mnapotoka hapa mkawe walimu au wakala wa kitu tunachokifanya sisi hapa kizuri tulichokianza hapa kwa parokia zingine huko pembezoni. Na tunafanya maadhimisho ya leo. Kimsingi mliomba kwa kuchelewa kidogo nafasi yangu mwezi wa 8, mkaniletea barua kuomba kwamba tarehe 10 mwezi wa 10 tufanye maadhimisho haya. Wakati huo ratiba yangu ilikuwa tayari imejaa na karibu nisingeweza kupatikana. Baba akaomboleza kwa niaba yenu, nikasema basi tupachike mahala fulani, japo niko tight, nimefungwa kweli kweli. Ndio siku ya leo. Lakini pia ni maongozi ya Mwenyezi Mungu. Leo tunafanya kumbukumbu ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Rozari Takatifu. Mama Bikira Maria ndiye malkia wa misionari. Kwa hiyo yote imekuwa maongozi ya Mwenyezi Mungu. Na aliyetuletea hiyo nyota ya asubuhi ni Mama Bikira Maria, nasema Stella Matutina. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri, hata kama nyinyi mmekuja kwa wakilishi kidogo, natumaini mwakani sasa mtathamini zaidi kitu hiki kufuatia agizo ninaloagiza leo hii. Mmetekeleza kwa mara ya kwanza kwa kiwango hiki kama parokia, lakini kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 10 ni tarehe ya kwenu ya maadhimisho makubwa. Na kwa hiyo kama mnahitaji uwepo wa askofu, basi ni kuingiza kwenye kalenda ya baba askofu mapema iwezekanavyo, kuja ofisini na kueleza mapema iwezekanavyo, ili tuweke kwenye kalenda ili siku hii iwe katika siku iliyo nzuri. Basi na sasa tuanze maadhimisho yetu haya kwa moyo mkunjufu, tukimwomba radhi Mwenyezi Mungu, hasa kwa kuto kukumbuka fadhila tulizotendewa na wamisionari au kutupilia mbali tamaduni nzuri waliotuachia wamisionari wetu. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa. Ndiyo maana Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, unawahurumia na kuwasikiliza daima watumishi wako wanapokumbwa na dhiki aina aina. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na kukusihi utuopoe na maovu yote, ili tukutumikie daima kwa furaha. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika moja Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Isaya sura ya 52 aya 7 hadi aya 10. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema na kutangaza amani, aletaye habari ya heri na kutangaza wokovu, anayewaambia Sioni, Mungu wako atatawala. Sikiliza, walinzi wako wanapaliza sauti, wanalia pamoja kwa furaha. Maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana anavyorudi Sioni. Shangilieni kwa furaha, enyi wakiwa wa Yerusalemu. Maana Bwana anawatuliza watu wa taifa lake, anaukomboa Yerusalemu. Bwana anaufunua mkono wake mtakatifu mbele ya macho ya mataifa yote, na mipaka yote ya dunia itauona wokovu wa Mungu wetu. Neno la Bwana.
Somo la kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 18. Kwa maana ukiungama kwa kinywa chako Yesu ni Bwana na ukasadiki moyoni mwako Mungu amefufuka katika wafu, utaokoka. Kwa moyo mtu usadiki apate uadilifu, kwa kinywa uungama imani apate uokovu. Kwa maana maandiko yasema, kila amsadikie hataaibishwa. Ndiyo maana hakuna tofauti baina ya Myahudi na Mgiriki. Bwana wa wote ni mmoja huyu huyu, ni mkarimu kwa wote wamwitao. Maana kila anayeliita jina la Bwana ataokoka. Lakini wamwitaje wasiyemsadiki? Au watamsadikije wasiyemsikia habari zake? Au watasikiaje pasipo mhubiri? Au watu watahubirije wasipotumwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kwa nini miguu ya wenye kutangaza habari ya majaliwa mema. Lakini si wote walitii habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyesadiki mahubiri yetu? Basi imani hupatikana kwa njia ya mahubiri, na mahubiri chemchemi yake ni neno la Kristo. Lakini nauliza, je, hawakusikia? Sivyo, wamesikia. Uvumi wao umeenda duniani kote, na maneno yao yanasikika hata mipaka ya dunia. Neno la Bwana. Aleluya, aleluya! Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zake zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, asubuhi iliwadia, asubuhi ikaenda zake, usiku ukaja, usiku ukaenda zake, na sasa ni asubuhi nyingine baada ya miaka 126 ya wamisionari kupandikiza Injili katika mahala hapa, eneo hili, na tumekusanyika kusherekea. Na juu ya yote kwamba tupo hapa kutoa shukrani kwa Mungu na hatimaye kuwapongeza ninyi familia ya Mungu ya hapa Kigonsera, na kwa namna pekee familia ya mama ya Mungu katika jimbo letu la Mbinga. Kwa hiyo ninyi wana Kigonsera tunawapongeza sana kwa asubuhi hii na kwa siku hii ambapo tunaadhimisha siku ya kuwekwa wakfu kanisa letu la Kigonsera. Hongereni sana ndugu zangu. Tunawapongeza kwa sababu babu zenu na bibi zenu ndio waliosema ndio kwa imani Katoliki kwa mara ya kwanza, na kwa sababu ya hao imani Katoliki ikasambaa hapa jimboni, tokea hapa Kigonsera hata misho yake na ng'ambo ya miisho ya jimbo. Na kwa sababu hiyo tuna wajibu na haki ya kusherekea siku ya leo. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa simba ni simba. Sisi tunaposherekea kuwekwa wakfu kwa kanisa hili na mahala hapa kuletwa Injili, tunaosherekea wazee wetu waliotuletea imani, waliotuletea Injili, wa misionari. Na kwa hiyo sisi ni watoto wa wamisionari, sisi ni wana wa misionari, na kimsingi kwa vile sisi ni wana wa misionari, ni watoto wa misionari, basi kile ambacho walikifanya wamisionari wakati huu wametuachia sisi kukiendeleza. Na kwa sababu hiyo tuna kauli mbiu, kila mmoja wetu ni misionari. Sisi sote ni wamisionari. Sisi sote ni wamisionari. Sisi Ni watoto wa misionari, sisi ni uzao wa misionari kiimani. Kwa hiyo hata kama wao wameenda, kazi waliofanya misionari inabaki kwetu, inabaki kwetu kuendeleza kazi ile. Ndio maana tunasema sisi sote ni wamisionari, watoto wa misionari ni wamisionari, na hilo linatiririka toka kwa Mungu mwenyewe, ambaye Mungu katika Utatu Mtakatifu anaakisiwa katika hulka ya kimisionari. Baba anamtuma Mwana, Mwana pamoja na Baba wanampeleka Roho Mtakatifu. Mwana kama mlivyosikia katika Injili anawatuma wanafunzi wake waende huko na huko kupeleka habari njema ya wokovu. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu, Mungu ambaye hulka yake ni misionari. Sisi ni wana wa misionari, na kwa hiyo tuna kazi ile ile ambayo walifanya wa misionari, na tuna utume ule ule na lengo moja ambalo Mwenyezi Mungu katika Utatu Mtakatifu alikuwa nalo: dunia nzima watu wote wapate kuokoka. Kigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tuwasherekee pia, tuwapongeze pia wamisionari hata kama wameshaenda mbele haki, tuwapongeze kwa kigelegele. Tuwashukuru na kuwapongeza wale wote waliopokea kwa mara ya kwanza kijiti cha wamisionari wakaendeleza utume katika parokia hii na katika parokia zingine hapa jimboni na hata leo hii mapadre wazawa. Pongezi kwao. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyoanza kuwaingiza katika ibada hii pale mwanzoni na sasa kwa maneno machache, leo tunasherehekea jubilei ya Mama Kigonsera. Tunasherehekea jubilei ya Mama Kigonsera. Kimsingi ilitakiwa mwaka jana baada ya Songea katika maana ya Peramiho kufanya maadhimisho ya miaka 125 ya uinjilishaji, ilitakiwa mwaka jana sisi tufuate, lakini kulingana kijimbo, kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo na mpaka sasa tulionayo, na kwa namna pekee mahala hapa hatujapaweka kivile kwamba sasa tusherekee miaka 125 ya uinjilishaji katika jimbo letu. Tuliona tuairishe, tujipange sawasawa na tuweke miundo mbinu husika kama vile wenzetu Peramiho walivyojitahidi kuweka, ili kweli pawe mahala ambapo kila mmoja akija apaone kuwa hapa ni mama wa jimbo la Mbinga. Kwa hiyo mwaka huu tunafanya katika ngazi ya kiparokia, lakini fikra za kufanya kijimbo zipo pale pale. Tunafanya kiparokia kumsherekea Mama Kigonsera. Mama Kigonsera tunamsherekea kwa sababu amedumu katika utume wake wa kuifundisha Injili. Amedumu katika utume wake wa kuihubiri Injili ya Kristo, lakini pia kuwaongeza wafuasi wa Yesu kwa ubatizo na kuwalea na kuwaongoza katika makuzi yao kwa maisha ya sakramenti na kwa kuendelea kuipeleka Injili huko na huko duniani sasa kwa miaka 126. Tunapoangalia utume wa Mama Kigonsera, chimbuko lake ni agizo na maelekezo yake mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo, tena mfufuka. Kifupi, kabla ya kupaa kwake mbinguni, aliwaelekeza wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Mathayo 28:18 mpaka 19. Hayo ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, kifupi kabla hajarejea, hajarudi kwa babake, kifupi kabla hajaagana kuachana na wanafunzi wake. Tunapofanya sherehe ya jubilei ya Mama Kigonsera, tunakumbushwa kutoa shukurani kama alivyosema Baba Paroko hapo awali.
Kutoa sifa na kumtukuza Mungu kwa zawadi ya wamisionari waliotuletea sisi Injili ya amani na ukombozi, habari njema ya ufalme wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wamisionari waliotutoa sisi toka utawala au desturi, mila za jadi ambazo wazee wetu akina Kigonza walikuwa nazo, na hivi kutuingiza katika uraia wa ufalme wa Mungu kwa Injili. Ninaambiwa neno Kigonsera asili yake ni Kigonza. Kigonza alikuwa mzee mmoja katika eneo hili na ndiye aliyetoa eneo hili kwa ajili ya kusimika Injili ili ipate kutawanyika huko na huko. Kigonza lilikuwa ni jina la uchepe ambalo alimpa mzee huyu kwa sababu ya utaalamu wake wa kimila, wa kijadi, wa kuandaa maiti kwa ajili ya kuzika. Mnajua mtu akifa, wauguzi au waganga wanaweka sawa mwili tayari kwa kuzika. Sasa wakati ule hospitali haikuwako, mtaalamu wetu alikuwa huyo mzee Kigonza, na inaelekea alikuwa peke yake kwa sababu alikuwa maarufu sana. Akifa mtu alikuwa anaitwa, anaenda kuitengeneza maiti, kama ilipindika kunyosha, ndio maana kigonzo, kunyosha. Kuinyosha inakaa sawa kwa ajili ya kuizika. Huyo mzee pamoja na kuwa alikutwa na wamisionari katika mazingira ya maisha ya jadi, tamaduni za jadi, desturi za kijadi, alikuwa mwenye moyo ambao wa kulegea na kuwa tayari kuipokea Injili, na kwa sababu hiyo aliwakaribisha wamisionari na kuwapa eneo hili kwa ajili ya kupandikiza Injili. Naye hata kama alikuwa mpagani, kwa nia yake njema kwa ajili ya kupokea Injili, basi tunamwombea mbele Mwenyezi Mungu, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Hao ndio wazee wetu ambao ukirejea nyuma unaona kuwa hata kama hawakubatizwa, lakini chembe chembe ya Injili ilishapandikizwa mioyoni mwao. Na hivi kila mja anapozaliwa Mwenyezi Mungu ameshampandikiza moyo wa Injili, moyo wa Kiinjili. Tutambue hilo, hata kama baadaye tunajidai kuenda nje na matashi na maadili ya Injili, lakini kwa kuwa umeumbwa na Mwenyezi Mungu, tayari unapoumbwa umepandikiziwa chembe ya Injili. Somo letu la kwanza ni sehemu inayotoa tangazo la Injili au habari njema na ya faraja kwa Waisraeli waliokuwako utumwani Babeli. Tangazo hili limeletwa katika ufundi wa pekee na kwa sura kadha wa kadha. Ni somo pia linalosomwa siku ya Krismasi. Kwanza linaanza na mchoro au picha ya mjumbe wa habari hiyo akikimbia kwa madaha milimani akiwa amebeba ujumbe wa amani na wokovu. Manake ujumbe au habari njema ya wokovu kwa Israeli. Mambo mawili yanarekodiwa na kupewa umakini wa pekee kuhusu ujumbe huo. Mosi, mwendokasi wake yule aliyebeba ujumbe wa amani na wokovu, lakini pia umakini wake katika kuwapelekea watu habari njema ya amani na wokovu. Mwendokasi anaenda haraka, lakini pia ana umakini, amebeba Injili, anaenda haraka, lakini akiwa na umakini mkubwa, akijua kitu alichokibeba ni cha thamani. Thamani yake ni maisha ya watu, maisha ya watu wengi. Kwa hiyo anaenda nacho kwa haraka, lakini anakiangalia kwa umakini mkubwa. Lakini pili, uzuri wa miguu yake. Uzuri wa miguu yake kwa sababu ya ujumbe wa amani na wokovu alioubeba na kuwakimbizia watu. Mnaona huyu aliyebeba ujumbe wa amani na wokovu, hali yake ya kimwili pia inaonekana nzuri, inaonekana safi. Waheshimiwa mapadre, tuko hapa sisi ndio wabeba Injili. Haya mawili yanatugusa, hawa mawili yanatugusa, kupeleka Injili kwa watu kwa haraka iwezekanavyo, lakini pasipo kupoteza umakini wake.
Pasipo kutia maji. Tunaipeleka haraka, lakini katika uzito wake. Hilo la kwanza. La pili, usafi wa sisi wenyewe, si tu wa kiroho, wa kimwili. Kwa pale mtakumbuka tunataniana huko na huko, baadhi yetu tunaingia madhabahuni tukiwa tumevaa gumboot. Unaingia madhabahuni kusoma misa umevaa gumboot. Sasa padre mwenzetu mmoja anatucheka na kutudharau wale ambao tunaingia altareni, tunafika kanisani altareni tumevaa ovyo ovyo, kwa namna pekee kiatu ambacho kinaonekana kama ni gumboot. Anasema hiyo ni pembejeo, usivae pembejeo wakati unakuja kanisani, kwa sababu gumboot inapatikana katika maduka ya pembejeo. Gumboot inapatikana katika maduka ya pembejeo. Na wewe unapanda madhabahuni, unahubiri Injili, miguu yako umevaa pembejeo za kulimia shambani huko nani. Sasa hayo mawili hapa Nabii Isaya anaweka kama mzaa, lakini mpaka leo yanashika maji. Kwa hiyo sisi tunaobeba Injili tuangalie hayo mawili. Kwanza, kuwapelekea watu Injili kwa haraka iwezekanavyo, lakini katika umakini wake wote. Na pili, tukiwa sisi wenyewe wasafi, Manake watu wakituona tu wasafi na tulichobeba kuwapelekea ni kizuri, wanakuwa na mvuto, Haya ni maandalizi rafiki ya awali kwa moja kuipokea Injili. Lakini tukitokea hapa mbele, ndevu hatujachana, nywele hatujachana, hatujafanya nini, hata ukihubiri neno la Mungu vizuri namna gani, anasema ana madevu kama lipongo fulani, haisaidii. Kwa hiyo haya yote ni elements, ni tabia za watu wanaobeba habari njema ya amani na wokovu kwa watu. Picha hiyo ni ya mjumbe huyo wanayepeleka Injili na inayofichua, inayofunua pia mambo mengine ya msingi. Mosi, mwitiko wa watu wanaopelekewa ujumbe huo. Watu wanaopelekewa ujumbe huo wanaonekana kuwa wenye shauku na wenye uelewa juu ya thamani ya ujumbe ambao wanaletewa. Baada ya kusetwa kipindi kirefu utumwani, kuacha ukiwa, kuchoshwa na kukandamizwa kwa hali na mali na kwa namna pekee kwa tamaduni zile za kipagani kwa kipindi kirefu, wakiusubiri mwale au mwanga wa matumaini, hawajaamini kabisa kama sasa wameletewa habari njema ya amani na ukombozi toka utumwani. Hawajaamini kabisa kile ambacho walikuwa wamekitamani kukiona sasa kinafunuliwa mbele ya macho yao, na sasa wanapiga ukelele wa shangwe, wanashangilia kwa sababu kile ambacho wamekuwa wakitafuta wakitumania kwa muda mrefu kinawajia. Kwa hiyo ninyi ndugu zanguni, hiyo ingetakiwa iwe tabia yetu sisi ambao tunahubiriwa Injili. Tunapohubiriwa Injili lazima tufurahi. Tufurahi kwa sababu tunaletewa habari njema, habari ambayo itatusaidia sisi kutuongoza katika maisha yetu ya siku kwa siku, si tu katika maisha ya kiroho, lakini pia katika ustaarabu wa kawaida, maisha ya jamii, maisha ya kijamii huko. Tunaishi vizuri kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya habari njema ya amani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yatupasa tushangilie. Na kwa sababu hiyo mnakumbuka wanaliturujia waimbaji, mnakumbuka na mapadre mnakumbuka, kitabu cha Injili kinapoletwa mbele kinashangiliwa. Kitabu cha Injili kinapoletwa mbele kinashangiliwa, haleluya. Na baada ya kusoma Injili tunaishangilia, tunaimba tena haleluya. Hiyo ndio mantiki yake, kusherekea kile ambacho tumekuwa tukikitamani muda mrefu, tumekuwa tukitumainia kimetujia. Kwa tangazo hilo na hao kushangilia, tunaona umuhimu au uhitaji na uharaka wa ujumbe huo kwa watu. Ndio maana mjumbe anakimbia na huo ujumbe. Watu wanaonja kuna umuhimu, na yule aliyebeba Injili sasa lazima aukimbie, aukimbizie kwa sababu umuhimu huko. Kwa hiyo sote kwa pamoja leo tunapofanya kumbukizi hii na tukikumbuka wamisionari wetu waliobeba Injili na kutukimbizia sisi, tuone umuhimu wa ujumbe waliotuletea. Tuone umuhimu wa ujumbe tuletea. Na Kwa tangazo hilo la amani na ukombozi, Bwana anawahakikishia wana wake kurejeshwa na kufanywa upya na mji wao Sioni ulioangamizwa nao kufufuliwa na kufanywa upya. Haishangazi kuwakuta hata walinzi wakipiga kelele wakiwa na furaha, na haishangazi kuwa hata magofu ya Sioni yaliyokuwa yameangamizwa yanaalikwa kuimba na kushangilia. Ndugu zangu wapendwa, kadiri ya Mtume Paulo kutoka somo la pili, Injili ni nguvu ya Mungu kwa wokovu wa watu wote wanaomwamini. Injili ni nguvu ya Mungu kwa wokovu wa watu wote wanaoamini. Haidhuru wawe Wayahudi, haidhuru wawe Warumi, wawe Wagiriki, wawe Wangoni, wawe Matengo. Uadilifu wa Mungu unafunuliwa katika Injili. Lazima mtambue hilo. Uadilifu wa Mungu unafunuliwa katika Injili, katika neno lake. Ndio maana nimesema hapo awali, tunapata kuishi maisha ya ustaarabu, tunapata kuishi maisha ya uadilifu kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya uadilifu wa Mungu unaofunuliwa katika Injili yake. Na hivi mwenye kusadiki hupata uadilifu huo katika imani, kama Habakuku alivyosema, na Paulo anamnukuu Habakuku, mwadilifu ataishi kutokana na imani yake. Mtu mwenye imani atakuwa mwadilifu. Mtu mwenye imani atakuwa mwadilifu, na mtu mwadilifu manake ana imani. Kwa hiyo Wanakigonsera, ili tuwe kweli watu ambao tunakubalika katika maisha ya kijamii huko nje, katika maisha ya kanisa, lazima tuwe na imani thabiti kwa Mungu. Tuwe na imani thabiti. Imani thabiti kwa Mungu itatufanya sisi tupendeze mbele ya watu na mbele ya Mungu. Itatufanya sisi tuwe waadilifu. Na hivi kinyume chake, tukiwa waadilifu manake tunashuhudia imani yetu. Sisi tuna imani thabiti. Ni katika mwanga huo tunapoona umuhimu wa wamisionari na umisionari. Umuhimu wa wamisionari na umisionari kutuletea sisi Injili ili uadilifu wa Mungu upate kufunuliwa kwetu, na hivi sisi tupate kumwamini na kuishi kwa uadilifu. Tunahitaji wamisionari, tunahitaji kazi, utume wa umisionari. Na hivi hatuna wamisionari wazungu sasa hivi. Kila mmoja wetu ni misionari. Kila mmoja wetu ni misionari, ana wajibu wa kumpelekea mwenzake, kumshirikisha jirani habari njema ya wokovu, habari njema ya amani, Injili. Mtume Paulo aliye kielelezo cha utume na umisionari, anapotoa msimamo kuwa watu wanafanywa wenye haki kwa njia ya imani yao na sio Torati, ananena kwa kuhoji. Tumesikia hojaji zile aliyesoma somo akiturejesha. Kwa sababu anaweka kwanza msimamo, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Narudia, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Alafu ndipo analeta zile hojaji. Basi watamwitaje Yesu wasipomwamini? Ili tupate kumwita Yesu lazima tumwamini kwanza. Lakini anaendelea, watamwaminije wasipomsikia? Ili tupate kumwamini lazima kwanza tumsikie huyo ambaye tunapaswa kumwamini. Na anaendelea, watamsikiaje wasipohubiriwa? Ili watu wapate kusikia lazima wahubiriwe. Na watahubiriwaje kama watu wasipotumwa? Ili tuwe na wahubiri lazima watume kwenu. Hivyo ndivyo anavyohoji Paulo, na hapo kuonyesha umuhimu wa utume wa wamisionari, umuhimu wa kazi ya umisionari, kwamba lazima pawe na watu ambao wanatumwa kwa wenzao ili watu waliite jina la Yesu baada ya kumwamini, ili Wamwamini baada ya kusikia habari zake, na ili wazisikie baada ya kuhubiriwa, na wahubiriwe baada ya watu fulani kutuma kwao kwa ajili ya kuwapelekea Injili. Kwa hiyo sisi kwa hali tuliyokuwa nayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna ustaarabu kama Wakristo, tuna ustaarabu, tunaishi kwa amani, tunapendana, tunaheshimiana, tunajaliana. Yote hii ni kwa sababu ya Injili. La sivyo tungekuwa tunaishi maisha ya kinyama, kuuana, kumalizana kama wanyama wa porini. Lakini hatufanye vile kwa sababu tunamwita Yesu. Tunamwita Yesu ambaye tunamwamini, na tumepata kumwamini kwa sababu tumesikia habari zake, na tumesikia habari zake kwa sababu tumehubiriwa habari zake, na tumehubiriwa na wale ambao wametuma kwetu, wamisionari. Tuwashangilie tena wamisionari kwa kutuleta ustaarabu huo. Lakini pia katika harakati hizo, mang'amuzi ya Mtume Paulo, kama nilivyosema, kielelezo cha wamisionari, katika kazi yake ya umisionari ni kuwa pamoja na kutumwa kwake kwa mataifa, kuhubiria mataifa juu ya Kristo na injili yake, na mataifa kuyasikiliza mahubiri yale na kuwa na ufahamu juu ya Kristo. Hata hivyo, sio wote walipata kumwamini Kristo na injili yake, kuiamini na kuitii. Sio wote. Mtume Paulo anapomnukuru nabii Isaya akisema, Bwana, ni nani walioziamini habari zetu? Swali hili linaonyesha walakini fulani. Swali hili linaonyesha walakini fulani. Hivi Paulo hapa anaonyesha changamoto katika mwitiko wa watu kwa injili ya Kristo na wafuasi wake. Nimeonyesha jinsi wale Waisraeli walivyoitika habari njema iliyobebwa na wale wajumbe wenye miguu mizuri. Waliitika kwa kuchangamkia. Sasa sisi nyakati zetu hizi, je, hatuna watu wasioichangamkia injili? Wako kati yetu. Na kwa sababu hiyo umisionari, uinjilishaji ni utume endelevu. Na kwa hiyo kila mmoja wetu amepewa kwa fadhila ya kubatizwa jukumu la kuwa misionari kwa jirani, misionari kwa ndugu, misionari katika jumuiya ndogo, misionari katika familia, kwa sababu wako ambao hawapokei mara moja, lakini Mungu hakati tamaa, anatutumia sisi tuwapelekee habari njema. Ndugu zangu wapendwa, changamoto hiyo ya watu baadhi kutokuwa tayari kuipokea injili yake, Yesu alishaifahamu toka hapo kwamba sio wote watakaomwitika na kumtii mara moja kupitia ujumbe wake baada ya yeye kwenda kwa Baba. Na kwa hiyo akarasimisha utume na umisionari kuwa endelevu. Ndivyo maana katika injili ya leo tunamsikia Yesu anapojiandaa kuuacha ulimwengu huu na kwenda kwa Baba yake, akituombea sisi wafuasi wake ili tulindwe na tutunzwe katika jina la Mungu, na hivyo kuepushwa na maovu ya Ibilisi ulimwenguni hapa. Lakini pia anamwomba Baba atutakatifuze, awatakatifuze wafuasi wake ambao ndio sisi katika kweli ya neno lake, na halafu awatume ulimwenguni akijua kuwa baadhi bado hawajaiongokea Injili, hawajaliongokea jina lake kwa ajili ya utume wa umisionari. Kwa hiyo kila mbatizo, kama nilivyosema hapo, tunatumwa. Anasema Yesu, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Kwa hiyo sisi tumetumwa ulimwenguni, wala sio hao tu ninaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Hilo analizungumza Yesu mwenyewe. Aidha, anataka watuzwe fadhila ya utukufu wa umoja wake na Baba, ili wanapotenda utume na umisionari wao waweze kuwa na lengo moja na utume ule ule pamoja na Baba na Mwana, kama agano la mapendo ya Mungu kwa wafuasi wake.
Na halafu hatimaye hao wafuasi wa Yesu wabaki hapo ulimwenguni wakiwa wanayachukua majukumu yao kwa umakini, majukumu ya kuwa wamisionari kwa wenzao, wakipitia changamoto mbalimbali kwa saburi na uvumilivu wote kwa ajili ya kuitekeleza au kulitekeleza lengo la Mungu. Na lengo la Mungu, watu wote wapate kuokoka. Nia ya Mungu, watu wote kupate kuokoka. Hayo ni maelezo ya maandiko matakatifu niliyochagua kwa tafakari ya leo. Sasa nitoe maagizo mawili matatu katika maadhimisho haya. Kwanza, ndugu zangu wapendwa na Kigonsera na wanajimbo wote na nisikia popote pale, kwa sababu redio Hekima iko hapa. Umoja wa waamini katika Kristo uliopatikana kwa njia ya nguvu na upendo wa Mungu na utume na umisionari wa kuieneza Injili kwa mataifa yote ndicho kiini cha mwaka wa Jubilei. Tunaposherekea Jubilei yetu hii hapa ya Kigonsera, lakini pia tunaposherekea mwaka mtakatifu Jubilei kuu, lazima tuelewe kuwa kiini chake kipo katika umoja wa waamini katika Kristo. Maanake wamemwamini Kristo na wamekuwa kitu kimoja. Na umoja huo umepatikana kwa njia ya nguvu na upendo wa Mungu. Nguvu na upendo wa Mungu nimesema ni Injili kadi ya Paulo. Maanake tumepokea Injili ikatuunganisha tukawa kitu kimoja. Lakini pia kwa kutekeleza agizo la Yesu, sisi kutumwa kama wamisionari wa kueneza Injili, ndio maana tunasherehekea Jubilei hii, ndio maana tunasherehekea mwaka wa Jubilei kuu. Umoja na umisionari tunaosherehekea leo hii na mwaka huu wa Jubilei kuu ni kiini cha mwaka mtakatifu, ni kiini cha mwaka mtakatifu, ni kiini cha Jubilei ambao ni mwito wa uinjilishaji na wa mageuzi ya kiroho kwa watu wote. Kila tunapofanya tukio kama hili ni mwaliko, ni mwito wa kufanya mageuzi ya kiroho kwa kila mmoja na kutathmini utendaji wa kiinjili umeendaje, kazi ya uinjilishaji imeendaje. Sisi wana Kigonsera tujihoji kama parokia, tumealikwa na wito, tumepewa wito wa uinjilishaji na kufanya mageuzi ya kiroho kwetu sote. Tumefanikiwa hilo kwa kiwango gani hata kuwaambukiza wengine? Asante Mungu kwa kiwango kikubwa cha kuonekana tumefanya. Tuna parokia 39 pamoja na hii 39 sasa hivi. Katika maana hii Kigonsera imejiongeza na kupatikana parokia 38. Hiyo ni kazi inayoonekana na nzito katika kipindi hiki chote. Tunapokeza na tunasema asanteni kwenu wana Kigonsera. Lakini pamoja na hilo, umoja anaoeleza Yesu bado, pamoja na kuwa tumetoa matunda, bado unatakiwa uonekane sasa na wakati huu ndani ya wanaparokia wa Kigonsera. Toka familia tushikamane, mshikamano wa kiinjili. Tukipanda kwenye jumuiya ndogo ndogo, mshikamano wa kiinjili na tutambuane kuna gap wapi, shimo wapi, nani anahitaji kuinjilishwa na tumwendee, na hivi kuimarisha imani yetu, kuimarisha maisha yetu sote tuliobatizwa katika kifungo cha mapendo, na hivi kuhimizwa sisi kuwafikia wengine ambao bado kuisikia Injili katika familia kama nilivyosema, katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo fursa kama hii ni fursa tunapotakiwa kuihubiri huruma ya Mungu kwa watu, kwamba Mungu yuko tayari kuwahurumia wale ambao wanasikia ni wadhaifu na kuwaleta tena kwenye kundi. Lakini pia ni fursa ya kila mmoja kufanya upya katika maisha yake ya kiroho, kumwongokea Mungu upya na kujiwekea malengo maalum mapya katika maisha yake ya kuhusiana na Mungu, lakini pia kuhusiana na jirani. Hilo la kwanza. Pili, tunaalikwa kuwa mashahidi wa Kristo na Injili yake katika kuishi umoja na upendo, kwa kuwa mahujaji wa matumaini kwa kadri tunavyosafiri kumwelekea Mungu ambaye Anatufungulia sisi sote mikono yake katika hekima na huruma yake. Ushuhuda huo wa pamoja ni ufunguo wa kueneza matumaini na upendo wa Injili kwa binadamu wenzetu. Si tu umoja, upendo. Na mwishoni mwa Injili hilo Bwana wetu Yesu Kristo amelikazia sana. Ndiyo tunatembea pamoja, lakini tunapendana. Tuko katika kundi, katika ujumla wake. Tupo pamoja. Lakini je, ndani ya umoja huu tunapendana? Tunashirikiana? Tunatambuana kila mmoja na hitaji lake? Na hivi kujaribu kuona namna za kumkwamua. Hizi ni changamoto mbili ambazo nitaka niziache sasa kwetu wana Kigonsera, lakini pia wanajimbo wote hapa Mbinga, kwa kuzingatia kuwa jimbo letu Kigonsera ndio parokia mama. Na parokia mama manake imezaa watoto, ina wajukuu, ina vitukuu, sijui ina vitu gani huko vingi vingi. Na ninashangaa mpaka sasa Kigonsera mnaendelea kutamani kuzaa parokia. Ni uzao wa uzeeni. Mapato yake mtazaa vilema. Kwa sababu mmeshazaa kutosha, mmezaa kweli kweli mpaka mwili umechoka, bado tunatamani kuzaa. Ni tendo takatifu, lakini hofu yangu tutazaa vilema. Uzeeni unaweza kuzaa vilema. Kwa hiyo parokia zinazotarajiwa kuzaliwa sasa, baba paroko uziangalie. Mama Kigonsera mpe lishe inayotakiwa ili hizo parokia zinazozaliwa zizaliwe zikiwa na afya nzuri na sio vilema. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiri kanuni yetu. Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, na akishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana amleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na uzima wa milele. Ni mwaka wa jubilei kuu kama nilivyosema, tunafanya sherehe hizi za jubilei yetu ya parokia ndani ya jubilei kuu. Ni baraka iliyoje! Kwa hiyo tunasali sala ya jubilei kuu 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliotujalia kupitia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako.
Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya. Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei yaamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu utukuzwe milele, usifiwe na utukuzwe milele na milele. Amina.
Katikati, tusogee pembeni. Wote tuingilie katikati, tusogee upande wa kushoto. Upande wa kina mama.
Ndugu, salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee. Ee Bwana, ulimtoa mwanao kwa ajili yetu ili kwa hisani yake atuopoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba upokee kwa huruma sadaka hii ambayo tunakutolea kwa ajili ya kukushukuru, Kwa kuwa umetuondoa katika taabu zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya watakatifu wote, tunakuomba tuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuo wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lilioenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu John C. Ndimbo na wakleri wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, kwa namna pekee wa misionari walioinjilisha mahali hapa na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya Mungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Tuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani moja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Oh. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na palipo na amani ya Bwana mfufuka, pana furaha na watu wanapendana, wanathaminiana, kila mmoja anamjali mwenzake. Na hivyo sasa tutatakiana amani ya Bwana mfufuka, lakini pia upendo wake aliyetuhusia tuuishi, na hatimaye furaha katika maisha yetu. Tutakiane amani.
Ondoa dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili kwako, lakini sema neno tu na roho tamaa. E Yesu, mkate wa uzima na tamaa, uje chakula cha unitie imani, uje mwana kondoo ondoaye dhambi zangu, uje uje Yesu ukane nami.
E Bwana, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, kwa maana umeyasikiliza maneno ya kinywa changu.
Na sasa tupige magoti tusali sala ya kuombea haki na amani nchi yetu, ikiwa ni sehemu ya kueneza ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni, ufalme wa haki na amani. Na ndilo jukumu letu kama wamisionari. E Mungu, tunakusifu, tunakuheshimu, tunakutukuza, tunakuabudu na kukushukuru swa Tanzania kwa kutujalia nchi nzuri. Tunakushukuru pia kwa zawadi ya mwaka mtakatifu wa Jubilei 2022. Tukiwa mahujaji katika matumaini, tunakuomba utuepushe na changamoto zinazoweza kuvuruga haki na amani. Jaza nyoyo zetu mapendo yako, ili wote tuwajibike kiaminifu, na utuunganishe ili tuishi kama ndugu wa familia moja. E Mwenyezi Mungu, uongozi wa kweli kutoka kwako, tunakuomba ujalie nchi yetu viongozi wema na waadilifu watakaoliongoza taifa letu kuishi tunu za upendo, ukweli, haki na amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bikira Maria Malkia mkingiwa dhambi ya asili, mlinzi wa taifa letu. Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Bikira Maria Malkia wa Wamisionari. Bikira Maria Malkia wa Amani. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, kwa njia ya mkate huu wa uzima unapenda kuwafungulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu kwa wema wako. Utujalie tuzidi daima kuelekea utukufu tunaotumainia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na